Biblia haitambui. Uende mle ukaone sento kubwatuka hapa. Nitakupa ushauri mbele, ufanyeje sasa, ufanyeje, uhudhurie mafundisho ya aina gani, upatikane maeneo gani, nitakufundisha mbele. Lakini humu kwenye semina za uchumba na ndoa, semina za wanandoa, motivation speakers hawa, wahubiri hawa wanaangusha, wanaharibu ndoa zenu, mashauri yao na kuhakikishia wameumia wenzio, utaumia wewe. Humu kwa wachungaji wa nimeoteshwa ndoto, mume wako ndo anayekuloga kwenu, kuna dawa hizi na nini. Hawa waganga wa kienyeji wapiga ramli changanishi hawa ndo mnakopenda kusali. Hawa wanazivurugua ndoa. Nimeonyeshwa mchunga, mume wako kinakutaka ama kinataka pesa zako, mara nyingi lazima kionyeshwe. Yeyote anayeweza akawa ananufaika na hizo pesa, kionyeshe ni mchawi. Ndo mnaowapenda wa nimeona, nimeona, nimeona. Sasa yakataa yanayoongea. Shikilia msimamo wako wa kiburi kilichokufikisha hapo. Baadaye tusikilize kwa uvumilivu, usikie ushauri ninaotoa. Umekomaa, utavuna wewe. Huu ujumbe umekufikia kwa huruma za Mungu. Pengine ndo last chance, ndo nafasi ya mwisho, ili ikiwezekana unusurike wewe na madhira mengine yaliyoko mbele, kwa sababu swala la kuja kuingia kwenye ndoa tena linawezekana, lakini Mungu akikusafisha vya kutosha. Swala la kuingia kwenye ndoa bora bora yenye heshima kubwa linawezekana, lakini utulie, unisikilize mashauri nayoweza kukupa, sio hizo njia za semina za ndoa, semina za uchumba na ndoa, sio kwenye makanisa haya ya kutabiriwa kwamba sijui mume yule ni mchawi, yule ni mchawi, kule kwenu wachawi sio nini. Huko kote unazama, unazama. Tulia hapa nikunyooshe, tulia nikuelekeze, tulia nikuonyeshe huruma za Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Jambo la tano, single mothers ndio vinara wa kudai 50 kwa 50. Wasijue mama zao walidumu kwenye ndoa kwa kupoteza baadhi au sehemu ya haki zao, hata haki zao zote. Kwa sehemu kubwa kuna lugha fulani anaongeaga wa Zambia hapa, wanasema poor wikote, wajinga, na Biblia inasema wajapokuwa wajinga watapotea katika njia hii. Mwanamke ambaye kidogo anakuwaga mjinga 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 mjinga, nikusomea tuandiko hili mapema hapa, mtasikiliza mliojaliwa, mkikatakata vipande sawa, katakata vipande sawa, kavitengeneza kwa kusudi la kuchukua tu, kwa sababu hata waamuzi wengi wenye mamlaka wengi single mothers. Kwa ukiwapiga hivi unaanza kusema ila huyu anatakiwa kupotea, sio anawasaidia, mnawaza apotee, hakomi. Pumbavu, utakoma wewe. Nyie mnajua dunia hii mtajaa nyie tu, kwa mnaipeleka shimoni, sisi wengine tutapiga kelele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, nikuonyeshe mwanamke alivyopaswa kuwa, ingawa ilikuwa ije kwenye ushauri, lakini kuonyeshe mwanamke alivyopaswa kuwa. Hakuwa mwanamke wa kudai 50 kwa 50. Ili itakuja na ichanganya na lingine lile ambalo ni pointi ya 6 sio ya 7 iko mbele hapa, inasema humuona mume wake rafiki yake ama ambaye akili zake ni ndogo kidogo kuliko yeye, kwa uongea naye kama rafiki ama mtu fulani anayemchukulia tu kwa sababu akili hamna. Nikuhakikishie, umeolewa na mwanaume ambaye unahisi akili hana kwa sababu ulikuwa kiruka njia. Umeolewa, narudia tena hii lugha, umeolewa na mwanaume au umejikuta huko na mahusiano na mwanaume unayeishi akili hana kwa sababu wewe ni kiruka njia. Ulikuwa umetaka yeyote kikubwa anapumua, kwa sababu lioni ulishaharibika sana kichwani ama kwenye ile mwili lako umeshikwa shikwa sana. Lakini sikie, utakiwa uishi na mume kama rafiki yako ama mtu fulani ambaye mdogo dhaifu fulani, kwa sababu pengine anakupaparikia anapokushikashika kwenye huo mwili. Na hayo ni mafundisho yametokana na hawa motivation speakers wana, kabla ya tendo ndoa vaa kanga moja, mshike mwanaume hapa, mshike hapa mwanamke. Ndio hiyo inavuruga sasa wake zenu, waume zenu, na akikupaparikia mwisho wa siku unaanza kumuona ana akili timamu, lakini wakati ameharibiwa na hiyo hiyo semina yenu hiyo. Cha kuwaunganisha sio hayo, cha kuwaunganisha wanandoa kuhifadhi.